Ndo Yanga. Hii ndo Yanga.
Bwana Machili, mambo vipi?
Bwana poa, niambie ndugu yangu. Swali.
Bwana, mmekuja kushuhudia kwenye kilele cha wiki ya wananchi, kuja kushuhudia usajili wenu siku ya leo. Niambie kitu wana
Kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho tunafanyiwa na klabu yetu. Yaani lazima tukubali wanatufanyia mambo makubwa sana. Lakini jambo la pili, wananchi tumefurika, wananchi tumeshona, wananchi tumejazana. Lengo kuu ni kwenda kuangalia tamasha ambalo limeandaliwa na uongozi wetu, haswa bosi wetu GSM katika uwekezaji wake wa pesa anazoziweka. Tunakuja kuangalia kitu bora sana na tunaamini tutakutana na kitu bora sana. Lakini umati wote ambao umeuona leo umeingia hapo ni ile surprise ambayo watu wanaenda kuiona, wanaenda kuishuhudia. Leo kuna surprise kubwa sana inaenda kutokea ndani ya uwanja muda fulani. Wao jana walifanya kuzima taa, wakaleta surprise ya kijana binti kutoka BSS, sio? Wanaenda kumkosea heshima mfalme wa mziki Tanzania King Alikiba. Ndiye alipaswa jana kuzimiwa taa, lakini mwisho wa siku waenda kuzima taa kwa ajili ya underground wa mziki Tanzania ambaye bado hajaingia hata kwenye industry ya mziki. Kiufupi mimi niseme kitu kimoja, tamasha lao jana lilikuwa bovu. Leo tunakwenda kuwafundisha namna matamasha yanavyoandaliwa kwa pesa kubwa, kwa uwekezaji mkubwa wa pesa. Leo unaenda kuona kitu cha maana sana, lakini tumejazana kwa ajili ya kuifuata surprise yetu.
Turudi kwenye suala zima la usajili wa Dar es Salaam Africans. Tumeona mmemsajili Peter Shalulile na wachezaji wengine akiwemo Fred Ngoma, mchezaji ambaye yani inaonekana ni miongoni mwa wachezaji ambao walisumbua sana usajili wake.
Kikubwa leo tunakwenda kuona mmoja baada ya mmoja. Wewe hapa umetaja wawili tu. Peter Shalulile hatuna mashaka naye kwa sababu ni mchezaji ambaye CV zake zinasoma Afrika kama sio dunia kwa ujumla. Wanamtambua Peter Shalulile balaa alilofanya ndani ya South Africa na Afrika nzima. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwa Peter Shalulile sina mashaka naye, lakini Ibrahim Traore ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa sana Afrika. Lakini sio yeye tu, Kangwanda amefanya mambo makubwa, lakini hata Hussein Zakwani amefanya mambo makubwa. Lakini kiufupi yupo mtu mmoja anaitwa Fred Ngoma, jitu na nusu, mtu na nusu, jitu balaa, jitu ambalo leo tunakwenda kuona tachi za maana. Sio mpira unakaa nao. Namba 6 utakiwa kukaa na mpira, namba 6 utakiwa unuse hatari zote zinatokea katika eneo lako. So unajilazimisha kukaa na mpira. Leo Fred Ngoma anakwenda kuwaonyesha namna gani mashabiki, wanachama wa Dar es Salaam Young Africans na wachezaji wengine wa timu zingine kuona namna gani namba 6 anatakiwa kucheza ndani. Umeelewa vizuri? Kitu kinachoenda kufanywa ni kitu kikubwa sana. Eh bana, wanangu wakali wa Mzinga, tunakwenda kupasua. Njooni, najua vibe lenu ndani. Njooni muangalie Fred Ngoma anavyoenda kuwafundisha watu. Mwalimu wa namba 6 zote Afrika anakwenda kuionyesha. Amefanya balaa kubwa sana Afrika. Eh bana, well done sana kwa uongozi wangu.
Mpaka sasa hivi kuna kodi bado haijafunguliwa, jezi namba 6 inajulikana ni jezi ya nani, na huyo mchezaji ndo anasubiriwa kwa hamu kabisa. Lakini huyo huyo mchezaji imeonekana kama jana kuna wenzenu wamepiga kumbo, kama kuna mchezaji wanamhitaji bado, inaonyesha ni wazi na wao wana kiu na huyo mchezaji ambaye na nyinyi mna kiu naye.
Mimi nimeona Kabacholi jana kawadanganya tena. Kabacholi kila kwenye tamasha anabuni kitu cha kuzungumza. Jana Kabacholi ametengeneza jezi yake, nyuma ameandika pesa iko wapi? Iko benki. Kabacholi wewe jana amesema kwamba anataka kuwatengenezea viwanja vingapi? 6. Hivyo ujenge viwanja 6 wakati Bunju tu chenye kimoja kinakushinda. Kweli? Na mashabiki wa Simba wabaki wanapiga kelele, hey! Akitoka hapo huyo anaondoka. Anakuja kwenye tamasha Kabacholi kwa sababu anajua kuna pesa inapatikana. Ameshachukua hela zake anaondoka. Lakini kusema eti kuna pesa benki ya kwenda kumchukua Faisal Salum, huo ni uongo ambao umekithiri kabisa. Faisal Salum.
Ndio surprise ya leo.
Sisi tunasema tu namba 6, namba 6, namba 6 tunaenda kuitangaza hapa, lakini sidhani kama ni Faisal.
Mabula.
Sijajua kama ni Mabula, kama ni Faisal Salum anavaa namba 6 mgongoni, lakini kuna mchezaji afanye mazoezi na timu yake sasa hivi.
Afanye mazoezi.
Keshaacha. Mwanzo alikuwa anafanya fanya, sasa hivi kaacha mazoezi. Hata kupatikana sasa hivi picha za hapatikani. Leo nimesikia yuko ndani katulia kimya. Katulia kimya, anakula kula upepo, anasubiria muda ufike. Huyo ndo mchezaji ambaye anastahili kuzimiwa taa sasa, ili watu wajue kwamba Yanga wana mambo makubwa. Na mwaka huu hatusajili kwa ajili ya ligi, Hatusajili kwa ajili ya FA, hatusajili kwa ajili ya nani tarehe 12 ngao hisani. Sisi tunasajili, tunafanya usajili mkubwa klabu bingwa. Al Ahly hayupo, tunakwenda kubutua, tunaleta kombe.
Umeona Dumbia jana?
Kuna majungu wewe. Victor Osimhen. Eh bana, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Wote waliambiwa watarudi kinyume nyume.
Katika mchezaji ambaye nilimkataa toka anasajiliwa mpaka waandishi wengi wameandika a few moment later, ni maneno yangu ambayo alitembea kwa Victor Osimhen. Wanaharibu kwanza, wanamharibia jina Victor Osimhen mwenyewe la kwanza, wanamkosea heshima kumfananisha na mtu ambaye hajui mpira. Lakini mimi niwaambie kitu kimoja, Doumbia, Ibrahim Doumbia ni mchezaji mbovu, lakini pia katika usajili mimi ambao umenifurahisha mwaka huu kwa Simba, lazima niseme ukweli, Simba hawajakosea sehemu zote. Kuna usajili wamepatia, nikwambie
Kwa nani?
Usajili bora waliofanya Simba mwaka huu ni kuwasajili vijana kwenda kuuza jezi mikoani. Well done.
Eh?
Vibaya mno. Katika usajili bora Simba aliyoufanya mwaka huu ni kusajili vijana kwenda kuuza jezi mikoani, kwa sababu wamezingatia vijana, wanajua kabisa wana njaa, maskini ya Mungu, hawana mbele, hawana nyuma, hawaelewi. Wameenda kuwapa kazi wakafanye, wanapiga kazi nzuri. Eh bana, zaidi ya hapo Simba hawajasajili chochote zaidi ya mashabiki kwenda kuuza jezi. Wachezaji wote waliokuwa ndani ni wabovu, ndugu yangu, hakuna kitu.
Shukrani sana.
Eh bana, sawa, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Mashabiki na wanachama, mashabiki ambao hawana kadi za wanachama wahakikishe wanapata kadi za wanachama. Watu tupo, tuna uwezo wa kuwasaidia, tuna uwezo wa kuwasaidia kupata kadi, umeelewa vizuri. Lakini pia ambaye anayo kadi ahakikishe analipa kadi yake kwa kulipia ada ya wanachama, lakini ambaye hana kadi akate kadi. Watutafute, tutawapeleka klabuni kwenda kuchukua kadi siku hiyo hiyo, 29,000 unaingia klabuni unachukua kadi yako. Eh bana, Bachiri Yanga 0755665269 nipigie, nitakupeleka klabuni ukachukua kadi ya wanachama. Tunahitaji, bado malengo hayajatimia, watu milioni tunawataka na lazima tufikie malengo. Asante sana.